Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza?
Kwani kuua hii Kenya imekuwa just a normal thing? Like kuua ni kitu yenye mtu anaweza fanya and then you just walk away. Like unachukua tu life ya msee and then you walk away without anything being done. History ya msichana anaitwa Maureen. Mr. President anasema kwamba Gachagua alimumaliza. Gachagua anasema Mr. President alimmaliza because this girl alikuwa kwa chama cha Jubilee. Okay? Na alikuwa rafiki ya wote wawili, alikuwa rafiki ya Mr. President na Gachagua. Okay? But the truth is huyu msichana aliuliwa. Now the question is, katikati ya hawa wawili, Mr. President and Gachagua, nani alimaliza huyu msichana and why? And why? Kukuwa na side chick is okay because hata hawa wasichana siku hizi wanajirushia mabwana za wenyewe anyhow, wanajirushia wazee anyhow. It's okay kukuwa na side chick. But kuchukua life yake just because ako na mimba is something else. It's something else kuchukua life ya msichana mdogo. And if maybe Gachagua did it, because hii information ni ukweli, wote wawili, like one of them did it because hao walikuwa marafiki. Mr. President and Gachagua wamekuwa marafiki, wamekuwa in power wakiwa wawili. So ukiona president amesema kitu ni ukweli. Ukiona Gachagua amesema kitu ni ukweli because they were friends. Walikuwa marafiki. Na huyu msichana alikuwa kwa chama cha Jubilee hadi Mr. President akapigia family kuwa wish pole and all that. So what happened to mtu kupata justice? What happened to Ruto? Because every time watu wako kwa barabara, oh stop, wacheni kuua wanawake, stop doing this to ladies, stop. Itakuwaje the people in power watakuwa accused of kumaliza mwanamke just because alikuwa na mimba yake na kutaka bibi ajue? If it's true Gachagua did it, niko na swali, why is Mr. President not arresting this man? If Gachagua anajua Ruto did it, kwa nini apeani evidence na kesi ifunguliwe kama venye akina Obado ilifunguliwa Sharon? Why? And the family, why did they keep quiet? Kwa nini walinyamaza? Itakuwa wakati mwingine kama hata wazazi wetu wanatusaliti ile mbaya sana, wanatusaliti because according to Mr. President, the family walinyamazishwa na pesa. So mamake Maureen aliona kwamba pesa ndo kubwa kuliko msichana wake ama kuliko justice yenye msichana wake angepata. In whose hands are we safe? Because hata mi nataka sana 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 Gachagua address hii issue venye anatuletea hizi zingine. Gachagua should tell us what happened to this girl, nini kilifanyikia huyu msichana, because ni ukweli walikuwa very close na ameonekana mara mingi sana na Gachagua, na hii kitu iliongelelewa way back pale kwa Twitter before hata Mr. President aiongelelee hii njuzi ama jana. What is not happening? Like tutatrust nani? Tutatrust nani? Mimi wachaneni kwanza na mambo ya oh, Nairobi Hospital inaenda. Mimi hata Nairobi Hospital ikienda wacha iende, hata nini ikienda wacha iende. My concern iko hapa kwa huyu msichana. Alikosea nani? Kubeba mimba. Yaani makosa yake, her only mistake ilikuwa tu because she was fertile. Ndo wakaona wamumalize, and the way she was young and beautiful. Maureen alikuwa tu mdogo according to picha zake tumewekewa pale kwa mtandao zake. It's so sad. And if at all Gachagua did it, then bado Mr. President ako na makosa. Msichana alikuwa support wa chama chake, alikuwa anakampenia chama chake cha Jubilee. So kuona mtu very close to you, someone who trusted in you, kuona amemalizwa and you doing nothing is something else, you guys.
And in Kenya watu wana brag about kifo kifo. Yani ni kama sahi watu wameua hadi damu zimejaa kwa mikono zao, like they don't feel anything. Ni uchungu mazee. Ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu. These are the people wako kwa makanisa different different every Sunday preaching sijui whatever peace. Hmm? Maureen alikosea nani? Yaani wasichana wadogo tu wanamalizwa tu anyhow. And the question is, nani sasa mtasema who is better to be in power? Because for me, bwana tu hata ikifika di kuchaguana, acha tu nini nichague Ruto. If I perish, I perish. Wacha tu nichague because nitachagua nani? Unajua sometimes inasemekananga heri the devil you know than the angel you know nothing about. Yeah. Wacha tu niende because without huyu ndo alikuwa msafi, but mahali imefika bwana saa hii, Wacha tu tuseme two term. Because kila mtu ako na dirty side yake. Kila mtu ako na dirty side yake. Na as per now ikifika ni kuuana, kila mtu ni kama tu everybody in power ni kama tu ni muuaji. Na wasichana, when will you ever learn? Wasichana, when will you ever learn that bwana, wachana na mabwana za wenyewe. Wachaneni na mabwana za wenyewe. Na kama umeamua tu uende mabwana za wenyewe, kaa ukijua that kubeba mimba ya huyo mtu can't keep that man. Someone's husband mwenye amejenga, mtu kama Gachagua ni mwenye amekaa kwa marriage for almost sijui over 30 years. And you just come in poor and think that you can keep him by kumbebea mimba. Kwani wale amezaliwa nyumbani si watoto? Wale wenye analea Gachagua si watoto? Wale wake wakubwa hivyo amelea si watoto? Wewe ufikirie eti kumzalia itafanya eti akae na wewe. Wacheni hiyo mentality ya kufikiria kuweka wanaume na mimba. That was the same thing Sharon did. Huyo Sharon whatever, hiyo kesi ya Obado. That was the same mistake Sharon did. Kutaka kutrick mwanaume na mimba. Amekwambia bibi yake haezi zaa. Kabisa kabisa unaona kwamba bibi yake ako very fertile, amemzalia fuafua akifuatana. Wewe unaenda hapo unajiongezea eti una mtrick na mimba eti umweke. Kwani mtaambiwa hadi lini? And where do you get the energy of kufungulia mzee miguu? Like someone old enough to be your father, poor umemwandikia miguu. Where do you get that courage? And if at all you have the courage, where do you get the courage of kubebea mtu kama huyo mimba? Wala ni mtu mwenye ukibeba mimba yake, ukiingia kwa uhusiano na yeye tu hivi juu ni kama tu hamjiheshimu kabisa. Ukiingia tu kwa hizo mahusiano hivi, ma family planning tumia. Ama ukishajua kama ingia hivi, enda bwana toa tu, utaenda kukesi na Mungu tu hata before uambie huyo mtu. Hata usimwambie wewe enda toa, because hata ni very shameful. Sasa hii tunalia justice ambapo pengine family washanyamazishwa because maybe they know the truth. But kaa wanawake bado, for me as a woman inaniuma tu, it pains me. Wasichana jipendeni. Wasichana jipendeni, jipendeni, jipendeni. Ai, ni uchungu, it's painful. Ni kama like jipendeni tu.